Meneja habari na mawasiliano Young Africans ALLY Kamwe baada ya kuchukua alama tatu kwa Singida Black Stars. Nazungumza naye hapa kwa mchezo umetamatika kwa dimba la Amani. Ali, mmekusanya alama tatu nyingine tena, ngumu kweli kweli. Kwanza hongereni.
Shukran sana. Na hizi pointi za leo ni pointi ambazo wachezaji wa Young Africans licha ya fatiki ambayo wako nayo, licha ya ugumu wa mchezo ambao umechezwa siku ya leo, lakini walipambana kwa jasho lao lote kuhakikisha wanawapa zawadi ya ushindi. Ngoja kwanza nivue na miwani. Mechi ya leo ibidi niipige kavukavu.
Ujiachie.
Niipige kavukavu hii. Wanapambana, wanawapa ushindi, wanawapa zawadi mashabiki wa Young Africans. Tumekuja Zanzibar, watu wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali, Wazanzibari wametoka Pemba, hapa Unguja wameingia kwa wingi, walistahili jasho la wachezaji. Siku ya leo naamini kila mshabiki, kila mwanachama Young Africans yuko proud na timu, yuko proud na wachezaji ambao amewaona siku ya leo. Ilikuwa mechi moja ngumu sana ambayo kimsingi Singida Black Stars wamethibitisha kwa nini walikuwa wanaongoza msimamo, japo mimi kwa opinion ya kitaalam mechi ya leo walikuja zaidi kwa kukamia. Nafikiri ile mihemko waliokuwa wanaendeshwa nayo mitaani, kwa mitandao ya kijamii kwamba wao ni wateja wa Young Africans, kwa walikuja kujitutumua kupinga huo uteja. Wamesahau tu kuna wateja wetu wengine wako mjini, huwa tunajipigia kila siku, tunawaweka tunavyotaka, kwa na wao wakajitutumua leo kukataa huo uteja, lakini wameonyesha kiwango kizuri. Na sisi mechi ilivyoanza tulivyoona wamekuwa aggressive sana, wanahitaji mechi ya kikubwa, tukawaambia asante, sisi ndo kazi zetu hizi. Hii leo performance uliyoiona leo tulikuwa tumeiandaa kidogo, hii ni 15% ya tunachokiandaa kwa Al Hilal Omdurman kwenye Champions League. Kwa hiyo Singida kwa sababu walitaka hili jambo, tukawaambia haina shida, sisi ndo wakali wa hizi kazi, mkitaka kusini tutaenda kusini, mkitaka magharibi tutaenda magharibi. Pigwa mechi moja ya kiume, goli moja la kiume, Profesa mpira Pacome Zouzoua mbali kabisa ameenda kuiweka kule, wananchi wamefurahi. Alafu anatokea mbana pua mmoja haeleweki mbele wala nyuma, anakaa zake ameshashiba zake magimbi huko. Pacome anaondoka.
Watani, nimeziona tetesi hizo.
Pacome akiondoka Yanga anaenda kwa mama yake Ivory Coast, alafu anarudi Dar es Salaam kuendelea kuitumikia Young Africans. Ni mchezaji wa viwango vikubwa ambaye atasalia timu kubwa. Yaani wachezaji wote wa Yanga unaowaona, wote wa Yanga unaowaona hawana timu nyingine kubwa ya kucheza Tanzania zaidi ya Yanga. Kama wataondoka hapa basi wanakwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Na huko nje ya mipaka, kwa sababu Yanga tunataka ubingwa wa Afrika, kwa hiyo tunawabakiza wachezaji wetu wote. Ndio maana mimi sipotezi muda kujibu porojo, kwa sababu najua ndio furaha wanaitafuta. Sisi focus yetu ipo kwenye point tatu. Profesa Pacome amesoma ule ujinga ujinga wote mtandaoni, kaniambia nitajibu kwa vitendo, na amejibu kwa vitendo leo. Yaani wachezaji wa Yanga wamethibitisha leo kwamba ni quality yao ni kubwa. Haya yalikuwa yanaendelea mtandaoni, kwa sababu Pacome vipi? Sijui nani nani vipi? Wakawaambia sisi tunataka mtu atuguse. Kagusa leo Singida, akajaribu kugusa moto, tukambadilishia gia, tukampeleka kwenye geji ya Champions League. Kakimbizwa vibaya mno. Kakimbizwa, yani Singida akateseka vibaya mno. Alafu nimalizie kwa kusema jambo moja. Wanaotoa tuzo za Ballon d'Or ifike hatua wamfikirie Dennis Nkane.
Kwa sababu leo kacheza beki.
Huwezi kumlinganisha Dennis Nkane na mchezaji mwingine yoyote duniani kwa performance ya leo. Wanaotoa tuzo za Ballon d'Or, please achana kabisa na story za Vinicius Junior. Hafiki quality hii ya Dennis Nkane. Huyu sasa ndio Wonder Kid. Leo ndo ametukumbusha kwa nini yeye ni Wonder Kid na kwa nini Engineer Hersi Said alimleta Young Africans. Yaani wachezaji wa Yanga usiwachukulie poa kwa sababu wanakaa benchi kwa wachukulia poa. Ni kazi. Tafadhali mnaoandaa Ballon d'Or, tunaomba mlifikirie kwa vizuri jina la Dennis Nkane Wonder Kid. Alafu sasa kama haitoshi, Singida wakaenda kumuumiza Boka. Yaani walikuwa wamejiandaa kwamba tukiitoa ile bodaboda hamna tena shughuli itakayofanyika. Tunaye Nixon Kibabage, toto kutoka Morogoro hapo. Sasa yule bodaboda unajua anakimbia Boka. Huyu Kibabage ni mpekechaji. Kaja kuwapekecha. Wamepekechwa vibaya mno, wakawa wanapiga mabuti tu. Alafu ile goli uliangalia wewe? Ile goli inatukumbusha Lionel Messi akipiga 1-2 na Mikel Silvestre Arsenal.
Nimeliangalia.
Ulikuwa mdogo wewe.
Nakumbuka lakini
Pacome kapiga 1-2 na beki wao tata, afu kaweka kule.
kaingia.
Na ile goli liangalie tena. Pacome alivyoweka hivi tu, Metacha Mnata akapiga magoti ya kuomba msamaha. Baba usilete katikati, nimekubali, kapeleka kule.
Nimekubali baba.
Ah, profesa.
Atakuwa kwa raha.
Halo. Ah, Pacome ana hatari. Pacome kama wanasema halalagi usiku. Pacome wewe kesha kabisa. Kama hivi ndo halali usiku. Baba wewe kesha, sisi tutakulinda. Metacha kapiga magoti, baba nihurumie. Hapo hajaweka bado.
Akaambia silete katikati, naweka kule.
Pembeni.
Kama unaweza nenda kule. Si ulienda ya kwanza ya Azizi, ulienda ya Duke, nenda na hii kule. Profesa mpira akawaweka afu akawatembea na vimba namna hii. Wakaja kumcheza milafu wakajua anatoka. Tukaambia pumzika baba, Jumamosi tuna kazi nyingine. Sasa niwaambie wanachama na mashabiki wa Yanga, leo ilikuwa zawadi yetu wachezaji wametupa. Jumamosi tuna mechi nyingine ya kibingwa, na hiyo ndo mechi dume nyingine ambayo tumebakiwa nayo mbele ya kuimaliza. Sisi twende tukawape zawadi wachezaji wetu kwa jasho walovuja hapa, hamasa walioonyesha kwetu sisi. Twende tukajae pale Azam Complex mpaka mzungu akija ajiulize uwanja ni wa Yanga au ni wa Azam. Ndo assignment yetu hiyo. Yaani Jumamosi tutaka tukajae pale Azam Complex, tukajae kweli kweli mpaka kwenye yale mabango yanayoweka juu yale.
Tuning'inie mule.
Tuning'inie kule wana Yanga, kwa sababu mechi hiyo ndio mechi inaenda kuamua kama sisi tunataka tutawale mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tukaning'inie kabisa kwenye machuma, tukaning'inie kule. Akija mzungu akiuliza ambaye ni uwanja wa Azam au uwanja wa Yanga, na ambao Yanga kwa kazini leo. Kwa wana Yanga najua hamjawahi kuniangusha, tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa. Yaani automatic mechi tatu tiketi imeanza kuuzwa.
Leo leo.
Tayari ishaanza kuuzwa.
Usiku huu.
Usiku huu zishaanza kuuzwa. Tafadhali asikosekane mwana Yanga yoyote Azam Complex. Tunakwenda kuamua msimu wetu sasa. Tunafahamu wenye roho mbaya, wenye roho za kwa nini, roho za korosho ambao sasa wameanza kupiga ramli wakiwa Mwenyezi Mungu awasaidie, eti Yanga inakaribia kupoteza mchezo. Wao ndo wanakaribia kupoteza mchezo, sio Yanga.
Wala mmekaa kileleni leo.
Tayari Hussein Masanza yuko wapi?
Tayari. Nimekutana naye nje huko anaongoza.
Sasa ajitafute. Nilimwambia Hussein, wewe una timu nzuri, ila tafuta nafasi yako sahihi kwenye msimamo. Sisi Yanga kuna mahali tunakuja. Na leo ndio nitauangalia msimamo. Hebu kwanza niingie hapa Azam Sports, Azam Sports huo tayari.
Wewe msimamo.
Leo kwa mara ya kwanza ndio nauangalia msimamo tarehe 30 leo mwezi wa 10 NBC Premier League. Yanga kidoti chekundu, kidoti cha kijani, point 24 na ana kipolo. Kumbe tuko juu na kipolo.
Na kiporo.
Wallahi nilikuwa sijui. Kumbe tuko juu na kipolo.
Na kiporo alama 24.
Sasa hichi kipolo hicho tutafanya kama pweza. Takula gizani.
Okay. Kimya kimya.
Ah!
Amshuki hapo.
Inshallah. Wana Yanga twendeni Azam Complex Jumamosi. Tukaamue msimu wetu. Yaani hiyo ndio mechi ya kwenda kuamua.
Singida alikuwa na mashabiki wengi leo ambao walikuwa wanaamini Singida ndio kumzuia Yanga Afrika.
Singida sio mashabiki waliokuja hapa. Wana mashabiki ambao walikuwa vibanda umiza, wana mashabiki ambao walikuwa pale Msimbazi, wana mashabiki ambao asubuhi walikuwa kwenye vipindi vya redio wakijaribu kuielezea Singida namna gani wanaweza wakaistopisha Yanga. Lakini niwaambie sasa, Yanga hii itastopishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio kwa roho mbaya za mtu au fitina ya mtu kutaka. Sisi hatuwezi kusimamishwa kwa ajili ya roho mbaya kaka. Timu tunayo na mashabiki tuna support timu yetu na tutapambana nayo mpaka mwisho. Nige muda kidogo nianze kumzungumzia tena Dennis Nkane Wonder Kid. Kuna mali moja ilitumwa ikaja juu namna hii, alafu Nkane akainywa pap, afu akauliza uwanja, mnasemaje mashabiki?
Tuendelee baba. Watu wakaambia baba.
Watu Nkane chukua Ballon d'Or. Wonder Kid we. Mali imekuja juu, ile mpira ni mrefu kuliko kimo chake. Lakini Nkane akautime aliupiga Max mpia Nzengeli ukaswitch hivi. Nkane akauita ule njoo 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 njoo, mali kaina kuja ile. Njoo njoo, ikaja pap, akainywa chini pap, alafu akainua mikono hivi.
Akaiminya.
Amani, mnasemaje wa Zanzibari?
Uwanja wakasema
Wakasema wewe ndio katika wale ambao walipambania mapinduzi ya Zanzibar baba. Tap, mali ikakaa chini hapo. Mnasemaje wa Zanzibari? Watu chai chai. Anajua sana mpira Dennis. Baba Dennis Nkane apewe Ballon d'Or.
atakuwa kwa raha.
Mtoto anajua sana boli. Apewe Ballon d'Or Dennis Nkane. Na mimi nitaanzisha hii movement.
Za kupambania.
Masimango tumemalizana nayo leo rasmi. Tumefunga chapter Masimango, tunakwenda sasa kwenye kutafuta uchampioni. Yaani leo Yanga ndo tumeanza safari ya kutafuta ubingwa wa ligi kuu msimu huu inshallah.
Leo ndio imeanza safari.
Mlikuwa wapi?
Kwa nje.
Ndio mmefika eh? Haya.
Bwana anza hivyo au sio?
Ndio wanaanza wengine yani.
Haya baba.
Nikiachwa mtanibeba?
Bwana Ali. Tuendelee.
Sasa mimi nyie.